بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1441 biidhnillahi taala tutaanza kuanzia kikao cha leo kama tulivyoahidi, kikao cha Jumamosi na Jumapili baada al-asr. Darsa itakuwa katika kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام المحدث أبي بكر محمد بن الحسين الآجري رحمه الله تعالى، aliyefariki mwaka wa 360 Hijria, na sharh tutakayoitumia insha Allah taala التبيان في شرح أخلاق حملة القرآن للشيخ الفاضل عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuliwahi katika darasa za nyuma huko kusoma kitabu Akhlaq Hamalat al-Quran mukhtasar, tukamaliza mwanzo mpaka mwisho, ingawa wengi kati yenu nyinyi hamkuwepo tukisoma kitabu hicho, na pia kama sikukosea hakuna chochote katika hizo darasa zilirekodiwa au zilirekodiwa zikawa zimerekodiwa vibaya. Kwa mtu asije akasikia akasema ziko wapi, hakuna. Kitabu kizima zile darasa zilipotea sababu ya matatizo yaliyoko katika kile chombo kilichotumika kurekodi. Tukaanza tena kukisoma kitabu hiki kwa mara ya pili, na mara ya pili tukasoma asli ya kitabu, na ilikuwa tukisoma kwa kutumia sharh ya Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah Ta'ala, lakini ilikuwa ni kazi ngumu ya kukaa na kusikiliza zile audio za sharh Sheikh Abdul Razzaq na kuandika neno baada ya neno. Kwa hivyo tukasonga tukafikia mahali kwa sababu tukasimama tukasoma vitabu vingine hapo mbele. Allah subhanahu wa ta'ala baadaye akajaalia, alikuwa ni jambo ambalo kwa kweli hata mimi nilitamani sana, lau kama wangelikaa chini tulab alilm wakaandika sharh ya kitabu hiki, wakaandika chini sharh ya hiki kitabu mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu kwa kweli nishawahi kusikiliza audio za Sheikh Abdurrazzaq mwanzo mpaka mwisho akisherehesha kitabu, Ametaja ndani yake fawaid nyingi sana, kuna faida nyingi sana. Mwaka 1440 nakumbuka katika hali ya kutizama mawqi' ya Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah, ikiwa kuna darasa mpya ambazo zimewekwa, na kwa kweli hupenda kufuatiliza sana na kusikiliza, na mara nyingi huambia hata katika simu huwa daima kuna folder nimeweka Sheikh Abdul Razzaq ya vitabu vyake, usikiliza kitabu kimoja kimalizika kingine hivyo hivyo, alhamdulillah, na ukaona fawaid nyingi sana hata katika vile vitabu ambavyo tayari umevisomesha. Kwa hivyo nikaona pale alhamdulillah, kumbe kimeandikwa kile kitabu na sharhi yake, kitabu Akhlaq wa Hamalat al-Quran, sharhi ya Sheikh Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin Abbad hafidhahu Allah, walillahi alhamdu wal minna. Ikawa ni jambo la khairi kubwa tumeliona alhamdulillah. Kile kitabu na mpaka leo ameruhusu mtu yaweza kudownload kwa PDF katika mawqi yake akasoma, na kama tutakavyosoma inshallah katika mukaddima tutaona namna gani Sheikh Abdul Razzaq alivyokieleza hiki kitabu na umuhimu wake haswa kwa wale waliohifadhi Qur'an, bali akahimiza kuwa hiki kitabu ingelikuwa vizuri sana lau kama kingelisomeshwa katika madaris ambazo zimehusishwa kwa ajili ya kuhifadhisha watoto Qur'an. Sababu ndani yake kuna mambo mingi mazuri ameyazungumza Imam al-Ajurri rahmatullahi alayhi. Na kitabu Akhlaq Hamalat al-Quran ni miongoni mwa vitabu vya mwanzo vilivyoandikwa katika maudhu hii hasa ya adabu za kuhifadhi za wale waliohifadhi Qur'an, wale waliobeba Qur'ani katika vifua vyao. Na biidhnillahi ta'ala katika safari yetu hii mtagundua kuwa kuna mengi sana tunao ya upungufu ambayo tunahitajika tujirekebishe katika adabu zetu, haswa mtu ambaye amepewa neema ya kuhifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna haja kubwa watu kufundishwa akhlaq, wajue ni adabu gani ambazo atakikana ajipambe nazo yule aliyehifadhi Qur'an. Sababu leo kwa kweli waweza kumuona mtu amehifadhi Qur'an, lakini ukimtizama akhlaq zake hazikufanana na mtu ambaye atakikana ajipambe na akhlaq hizo yule aliyehifadhi Qur'an. Kuna upungufu mkubwa sana kiasi cha kuwa mtu aweza kujiuliza, je, huyu kweli alihifadhi Qur'ani ama alipitia pale? Na hamalatul Qur'an wana masuhulia makubwa sana katika mujtamaa, kwa sababu wakiharibika wao itakuwa ni sababu ya wengi katika watu kuingia katika balaa na kuharibika. Hamilul Qur'an awache swala kwa mfano, ukimwambia ami kwa nini waacha swala, atakwambia nini? Angalia, si mimi, kuna yule anahifadhi Qur'an na haswali, waniona mimi hata si chochote. Kwa hivyo ukawa wewe ndio wahimiza zile tabia mbovu na mambo maovu yanayofanywa katika mujtama, sababu watu kutizama wewe. Na talib alilm, jicho la watu liko kwake. Akiwa na kibri, basi ni sababu ya watu kuangamia. Yule mwenyewe ana kibri na anasoma elimu, si afadhali tubakie hatuna elimu ikiwa hali ni hii?
Mtu ajiona hakuna kama yeye, akaribia kutembea juu ya hewa kama ingelikuwa yawezekana. Kama ingeliwezekana angetembea juu ya hewa. Au talib alilm hafidh alquran, ukimwangalia amekula mapaipu, amevaa vinguo vya ajabu ajabu vya kumbana mbana, kisha atembea mitaani, huyo anahifadhi Qur'an. Mimi nakumbuka kijana mmoja aliingia katika mashindano ya Qur'an akatoka namba 1, kisha Idi hiyo hiyo yuko Makadara amevaa cheni, aonekana Makadara amevaa cheni, watu waje kutushtakia fulani yule alitoka namba 1 kuhifadhi Qur'an, amekutwa amevaa macheni vya dunda kwelikweli. Hebu wewe anifikiria, mtu amehifadhi Qur'an au ana shakli kama hii. Na hawa ndio wale ambao Umar al-Khattab radhiyallahu anhu, hadithi iliyopokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allah yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin, ni wale ambao Allah atawaangusha na kuwaweka chini pamoja na kuwa wamehifadhi Qur'an. Watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin. Allah sema walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawah. Hebu fikiria kutoka atainahu ayatina, Allah amempa ilmu, pengine amehifadhi Qur'an, ana ilmu ya dini, lakini akafuata matamanio ya nafsi yake na kuacha kuifuata ile ilmu ambayo Allah amempa. Allah akampigia mfano, fa mathaluhu kamathalil kalb in tahmil alayhi yalhath au tatruku yalhath. Akampigia mfano mbovu kabisa kama mbwa, kutoka atokako katika ilmu ambayo lau kama angeshikamana na ile ilmu na akhlaq zake zikaambatana na ile ilmu aliyosoma, la rafa'nahu biha, Allah angemnyanyua. Walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa. Allah sema famathaluhu kamathali al-kalbi, tizama akapigiwa mfano ni kama mfano wa mbwa, atoka wapi ajipeleka wapi. Kwa si kuhifadhi Qur'ani tu, akasema mimi nimehifadhi Qur'an, je, waitendea kazi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alisifiwa na mkewe Aisha radhiallahu anha, ummul mu'minin, aulizwa kuhusu akhlaq za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana khuluquhu alquran, ilikuwa akhlaq za Mtume sallama ni hiki kitabu, akhlaq za Mtume sallam. Na hakuna yeyote baada ya Mtume sallam aweza kuambiwa fulan mashaallah Qur'anun yamshi ala al-ardi la taghlu, usifanye ghulu. Hakuna yeyote ambaye khuluq yake ni hii Qur'an kama alivyokuwa Mtume sallam. Lakini saddidu wa qaribu, mtu ajifanyia bidii akaribie, lakini hakuna ambaye aweza kusifika leo akasema fulani Qur'anun yamshi, tena ni Qur'ani haswa, yamshi ala al-ard. To hata Mtume salama hakuambiwa hivi. Hii ghuluu na kupita mipaka. Mtume sallam kana khuluqul Qur'an. Kivipi? Ukiona makatazo ujue Mtume sallam makatazo hayo hayafanyi. Ukiona maamrisho ujue maamrisho yote katika Qur'an Mtume sallam alikuwa akiyafuata. Sasa na wewe ujaribu kujifananisha na Mtume sallam, iwe akhlaq zako zaambatana na hiki kitabu ulichokihifadhi. Hakuna anaweza kufika daraja hiyo Mtume sallam, lakini saddidu wa qaribu. Si hafidhul Qur'an maneno yake anayozungumza machafu. Hafidhul Qur'an ndani ya msikiti kibri hakuna kama yeye. Haoni wale maamuma wanaoswali nyuma yake ni chochote kwake yeye, awadharau. Hamilul Qur'an, ukimwona mwenyewe akishatinga ile kanzu yake nzuri ile, huku ina mapakupaku, sijui huku ina marangi gani, utafikiri uniform ya skuli. Ukimwona kwa juu utafikiri kavaa shati na suruali, kumbe kavaa kanzu. Kisha akitembea atavaa miwani hata kama haumwi na macho. Tafuta miwani, taka miwani mimi. Shawaona hao.
Hata kama haumwi na macho, tafuta miwani aone itamngarisha ile miwani. Na wanaovaa miwani waomba lau kama Allah angewapa macho ya kuona vizuri wasiivae. Lakini yeye akaitafuta, akajivalisha, kisha akajifanya juu mumo na kichwa kila saa jishikashika kichwa, alimradi akapewa miwani avaa bwana. Na yeye aonekane msomi. Aona ukivaa miwani ndio aonekana msomi. Ukiwa bila miwani aonekana tu mtu wa kawaida. Atafute na kofia za maelfu avae kitwani, ili watu wakimwona, mashaallah, no, kofia hiyo kichapo sana, wajua bei yake. Sasa ikiwa hamilul Qur'an ni huyu, salamu alaykum, mambo yataharibika. Kwa hiyo hiki kitabu tukisoma na kila jambo tunalolisoma katika akhlaq ambazo atakikana ajipambe nazo sahibul Qur'an, pigana na nafsi yako uwe katika wao. Na kila tabia mbovu atakayoisimanga al-Imam al-Ajurri rahimahullahu ta'ala katika kitabu, sababu haya ameyazungumza kwa dalili, basi jiepushe na tabia mbovu kama hiyo, na mutaona wenyewe biidhnillah. Wale ambao tuliwahi kusoma waelewa, mutaona wenyewe atataja tabia nyingi sana humu mbovu watu waliohifadhi Qur'ani wanazo. Watu watumia Qur'ani kama ni pilau yao, kazi kula tu na Qur'ani, tu akaifanya ni kitu hakina maana kabisa. Nasallallahu alafiyata wassalama. Kuna kijana kulikuwa kuhitajika imam katika msikiti. Mimi naweza kuwa imam, tena mimi mtu wa sunna. Anenda kashikilie pale ufanye da'wa. Sahibu al-Qur'an atakanawe da'i. Kaenda pale aswalisha vizuri, mashaallah. Ikhwa, ukiuliza vipi huko, mashaallah, asoma Qur'ani vizuri sana, alhamdulillah, makharij al-huruf, ahkam at-tajwid, ameisimamisha vizuri Qur'an. Watu wa msikitini wakawa msifu, mashaallah, asoma Qur'an vizuri. Na khutba ya Jumaa, mashaallah, ajua kutoa khutba, ajua kujipanga vizuri kutoa khutba. Sasa wazee wa msikiti wakamfuata, barakallahu fik, mashallah, soma Qur'ani vizuri na nini, basi fungua na darasa hapa msikitini uanze kusomesha watu wafaidike. Akasema, wajua Waislamu nyinyi mna tabu, kila kitu mwataka bure bure. Wallahi nitumia lugha hii, na mimi namzungumzia mtu najua na mahali, na sisi ndio tulikuwa tumeulizwa akapelekwa huko kupitia kwetu. Bwana usiku napigiwa simu, huyu bwana ametujibu hivi, ametuudhi sana, hakufanana na ile Qur'an anayoisoma. Wewe hivi kama imamu wa msikiti waweza kuambia nyinyi Waislamu, kwani wewe ni nani? Wewe kafiri, uko kibaruani hapo, sio? Wewe kafiri, yani wewe uko kibaruani waswalisha Waislamu, si wewe Muislamu kama wao? Kwa nini uzungumze lugha kama hii ya madharau na kibri na kujiona nyinyi wajua Waislamu wataka kila kitu bure bure? Kwa hivyo tufanyeje? Kwani huwezi kutumia lugha nzuri ukasema kuwa wakati huo nataka kutafuta riziki yangu, basi naomba jamani, kama mwaweza kunisaidia upande huo, mimi nisiende kutafuta riziki kule, lakini nitakaa hapa niwafundishe watoto, lakini angalau nisimamieni kile mtakachokiona, sababu ni kazi, ni kazi nenda, na hakuna shida yoyote mtu kusomesha Qur'an akalipo kwa kusomesha Qur'an, la bas. Mtume sallama asifu kuwa ni atyab almakasib. La, nyinyi Waislamu kila kitu mtaka mfanyiwe bure. Kwa hivyo ikatumika lugha kama hii kwa mtu alihifadhi Qur'an. Hata wiki mbili sijui wiki tatu, jamaa mwambia basi bwana wewe maliza mwezi huu, ukimaliza bwana si uko kazini, basi maliza kibarua chako cha mwezi huu, ukimaliza utalipwa mshahara wako, kisha uende utatafuta mwingine. Sasa ikifikia hali kama hii ni hatari, wallahi ni hali ya hatari. Mtume sallam amemsifu sahibu al-Qur'an, anaisomesha Qur'an, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Watafuta mbora katika mujtama, mtizame aliyejifunza Qur'an akaifundisha, yule ndiye mbora.
Mtume sallama amemsifu kuwa ni mbora, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora kati yenu nyinyi ni yule aliyehifadhi Qur'an, amejifunza Qur'an, akajua kuisoma, ama akajua tu kuisoma ile Qur'an kisawasawa, akaifundisha ile Qur'an. Huyo ni mbora katika mujtamaa wetu. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kujipamba na akhlaq za hamalatul Qur'an katika kula kwako, katika kunywa kwako, katika kuzungumza kwako, katika kukaa kimya kwako, katika kuamiliana na wazazi wako, katika kuamiliana na ndugu zako. Lazima ujipambe na akhlaq za mtu aliyehifadhi Qur'an. Haitakikani mtu aliyehifadhi Qur'an anyoshiwa vidole kuwa tabia zake ni mbovu. Haiko sawa. Qur'an haija kutakasa ikiwa bado uko katika hali kama hiyo, na bado hujaisoma ukaifahamu ikakuelekeza katika miongozo yake, ikiwa akhlaq zako ziko namna hiyo. Huu ulikuwa ni utangulizi tu. Insha Allah Taala katika kikao kitakachokuja cha kesho tutaanza kusoma muqaddima, utangulizi aliotanguliza Sheikh Abdul Razzaq Ibn Abdul Muhsin Al-Abbad hafidhahu Allah Taala. Naktafi bihadha al-qadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.